Juni 16 mwaka 2021. Taarifa iliyofika mezani kwetu muda huu inaeleza kwamba Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemhukumu mmiliki wa kampuni ya kufua umeme ya IPTL Harbinder Seth kulipa fidia ya shilingi bilioni 26 baada ya kupatikana na hatia ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Uamuzi huu umetolewa leo Jumatano ya Juni 16 mwaka 2021 na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Huruma Shaidi, wakati kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 27 mkwaju 2017 ilipoitwa mahakamani hapo kwa ajili ya kutajwa. Seth alifikishwa kwa mara ya kwanza katika mahakama hiyo Juni 19 mwaka 2017, ambapo awali alikuwa na washtakiwa wenzake wawili. Kwa taarifa zaidi ni kusihi sana mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.